Karibu Tuzo Online.
Hii timu tuliokuwa tumesajili sasa hivi tumedhamiria, tunahitaji twende kwenye klabu bingwa tufike mbali. Tulishachoka robo robo klabu bingwa, sisi Simba tulishachoka. Pamoja wao waliokuwa hawajawahi hata kufika wanapiga hesabu robo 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 robo, wewe umefika wapi? Hiyo robo moja hujaipata. Sasa unazisema sisi robo zetu moja hujaipata. Ndo ile ile unapata pale Ngedere hataki chai, kumbe pa kuipata ni pagumu, akachukue gulu.
Walikuwa na testi mitambo mwaka jana, wameona kule wamefika fainali, kwa huku ndo wanakuja sasa kwa nguvu mwaka huu.
Sasa si wameanza kule wamepashindwa, sasa huku si unapata na midunduka, si umeiona wameanza na mipapai, wanakwenda na mipapai tupu. Wewe una nani unajigamba, unajua unacheza na mipapai, unacheza na Marumo, timu imeshuka daraja mpapai. Unakuja sijui unacheza na mipapai mitupu. Wamekuja wamecheza na timu kidogo yenye uafadhali, wamefungwa hapa, wameenda kule wamepata moja, wametolewa. Basi kwa hiyo hamna kilichokuwepo. Kwenye ukweli sasa ni huku. Huku sasa ndo tutawaona kwamba wao wanaume, twende tuingie kwenye makundi tukacheze wote robo fainali. Hapo sasa ndo kwenye ugumu wa Ngedere kuipata bilika, kuipata sukari, lakini atapata kibiriti wapi? Ndo hapo. Hapo sasa ndo Ngedere anahitaji kunywa chai, lakini pa kuipata tabu. Sasa tuone sasa kama ataipata Ngedere chai, akapate bilika, sufuria, awashe moto na mkaa wake anywe chai. Ndo pale sasa. Si robo ya kule nyepesi ya klabu bingwa, ndo hapa sasa wakapambane, twende robo pamoja. Wanaume tumekaa sisi tunasubiria kwenda robo na kutokomea huko kwingine. Wao sasa waicheze at least robo.
Wao kipaumbele chao wamesema ni makundi kwanza.
Wao si wanani kwenye hayo makundi hayo makundi kwa. Wakishaingia kwenye makundi ndo mwisho wao, ndo safari. Timu hiyo haina uwezo wa kucheza klabu bingwa robo fainali. Kwenye hiyo hiyo makundi, wakishaingia kwenye makundi tu safari inawadia. Kwa sababu labda nikwambie tu kwenye makundi yao hao wamejitahidi, watapangwa poti namba 3. Kama sio poti namba 3 basi poti namba 4, kwa sababu si ndo kibonde kwenye nafasi ya kafu kibonde, umeona? Lakini Simba anacheza poti namba 2, kaka Al Ahly juu, Simba anafuata, afu wengine unapata madunduka sasa huko chini. Sasa wao kule utakaa tena ndio juu yuko Wydad, unakwenda chini yake yuko Raja, mara chini yake sijui yuko nani, anafuata yeye.
Kwa kikili mpo kundi moja.
Kwa hiyo ina maana kwenye pale tatu hawawezi kupanga hivyo. Wakipanga hivyo itakuwa vizuri sana. Nataka nikakengete yule nje ndani, nje ndani yani nimekamata huku, nimekamata huku, nimepiga 14. Nimepiga 7 huku za Oloya na huku nimepiga 7, kama ninampiga Oloya 14 na timu itakufa. Wallahi wa billahi hawatafukuzwa viongozi wote. Na hiyo tumedhamiria, wajipange. Tunawataka kama inawezekana. Sidhani kama inawezekana, lakini kama inawezekana hiyo ninaitaka.
Mwaka jana mwaka juzi walikaa wale wa Libya kundi moja.
Kundi moja. Alhamdulillah, mimi nataka Ngogwe tupangiwe nao. Kwa sababu sisi ya pili, aje mwingine ya tatu na ya nne, alafu sisi na wao sasa tukagombee kucheza robo, alafu Ngogwe apite. Na piga yule nje ndani, piga awamu ya kwanza 7, piga awamu ya pili 7, kama nilivyompiga Oloya. Alafu safari mimi naondoka zangu, yeye anarudi, na waacha na vidonda, wanaenda kupigana. Watafukuzana wale kama nini? Wataambiza sasa hivi hawana walichosajili, sijamuona waliomsajili. Kipimo sasa hivi wanachokaa wao wanapima vipimo. Hawa si waliwafunga 4 hawa? Hawa Kaizer si waliwafunga Simba 4? Sie umeona moja? Wanajitoa ufahamu. Lakini hatuwashangai kwa sababu wenye akili si wawili. Hata jezi yao inasema wawili wapo, wenye akili wawili. Ukiangalia chini ule ufito utaona wenye akili ni wawili tu basi.
Wameandikwa mule? Wameandikwa mle wenye akili.
Si nyuma pale wameweka mistari yao miwili ndio wenye akili wawili. Mzee Kikwete na mzee Haji Manara wawili tu, lakini wengine wote punguani. Wameandikwa mule. Sasa ina maana wanakaa kwenye Kaizer Chiefs oh hivi na hivi, wakae wajiulize Kaizer Chiefs alicheza mashindano ya kimataifa msimu ule huo uloisha, wamecheza? Hawajacheza eh? Sasa ina maana wameenda kubaya. Mwaka huu anacheza, anashiriki? Ashiriki. Ina maana wako kwenye timu yao ishakuwa dhaifu. Siku tuliocheza sisi, baada ya kucheza sisi, timu tuliocheza sisi Umeona? Ile timu imecheza klabu bingwa fainali. Ile timu imechezwa, umeona? Ile timu imechezwa fainali na watu wameona. Fainali imecheza, tumehusia wametutoa sisi, lakini kwa aggregate 4-3. Sie nyumbani tumemuua 3, wao wametuua 4 kwao. Tumeanza kwao wametuua 4, wamekuja nyumbani wametuua 3. Kwa hiyo ina maana tumetoka kwenye nafasi ndogo sana. Nakumbuka siku hiyo wakati tunacheza pale hiyo mechi, nilikuwa na ndugu yangu Regan Moye. Umekaa siku hiyo kavaa jezi yake hivi na hivi, lishaingia la 3 anataka la 4. Uwezi amini, ikapigwa mashine moja imetoka nje. Ah, Regan bwana akananiu bwana akapoteza ile fahamu. Baada ya muda kapoteza fahamu hivyo, lakini tunataka kumshikia simu yake kaishika, tukajua Regan anatuektia. Kwa hiyo namwambia ndugu yangu Regan Moye awe sasa hivi, sasa Simba hii haitamtoa tena machozi. Mambo yatakuwa mazuri na tutakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya club bingwa.